Kwa majina naitwa Amos Kiteleja, ni mratibu wa chanjo mkoa wa Mwanza. Kama ulivyosema kwamba jamii ina mtizamo kwa maana kwamba inasema saratani ya mlango wa kizazi kwamba inaongezeka katika jamii, kwamba watu wengi wanaonekana kuugua. Hii inawezekana kwa kulingana na mtizamo wa jamii yetu jinsi wanavyoona. Inawezekana kwa sababu utakuta kwamba chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa Tanzania tumeanza mwaka 2008, ambapo tulianza na kuchanja mabinti wenye umri wa miaka 14. Lakini tunapoongelea saratani ya mlango wa kizazi si kwamba inaonekana pale pale, isipokuwa tangia mtu yeyote anapopata maambukizo ya virusi vya saratani ya mlango wa kizazi huwa vinabadilika badilika ama vinazaliana ama vinaongezeka katika mwili wa binadamu, inachukua muda mrefu. Ndio maana utakuta kwamba saratani hii ya mlango wa kizazi, hata baadhi ya saratani mpaka iende ikaoneshe dalili kwamba hii ni saratani, kwa kikawaida inachukua sio chini ya miaka 20. Kwa hiyo utakuta kwamba anaweza kaambukizwa na miaka 10, 15. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba saratani ya mlango wa kizazi wengi inawapata katika hali ya utu uzima, kwenye miaka 30, 40 huko ndio zinazidi kuongezeka. Hii ni kwa sababu utakuta kwamba huku nyuma alipata maambukizi ya virusi vya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo sasa ukiangalia kuanzia tulipoanza kutoa chanjo hii kwa nchi yetu ya Tanzania ni takriban miaka kama 14, 15. Sasa ukiangalia katika makundi hilo la mabinti wenye miaka 14, kwa sababu tunatoa katika umri wa miaka 14, na tangu tulipoanza kutoa katika nchi ya Tanzania ina maana tuna takriban miaka 15. Kwa hiyo tuna hakika kabisa, kwa sababu na tafiti zimeonyesha wote ambao wamepata chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi wamepata kinga, na tuna uhakika hawataweza kupata maambukizo ya nini? Ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo inawezekana kabisa unaougua huu ugonjwa ukifuatilia ni wale ambao hawajapata chanjo yoyote ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo kuongezeka, inawezekana ikaongezeka kwa sababu huko nyuma tulikuwa tutoe chanjo. Kwa hiyo ndio maana na hii saratani kwa ujumla kwamba ni ugonjwa ambao ni virusi, na mara nyingi virusi wanakuwa hawana nini? Hawana tiba. Lakini all in all ni kwamba bahati nzuri kuna endapo kawaida endapo kama mgonjwa tuseme ama mama, binti na nani, kwa sababu kuna utaratibu wa kupima mapema, tunafanya screening, kwa maana kwamba kwenye vituo vyetu vya huduma wanaangalia viashiria vya uwepo wa saratani ya mlango wa kizazi kwa mwanamke yoyote. Kwa hiyo kama jamii itaweza kufika kwenye vituo vyetu vya huduma mapema, wakaanza kupimwa kuangalia kama wana viashiria vya saratani, kwa hiyo saratani inaweza ikapata matibabu mapema, kwa sababu ikifikia katika hatua fulani, kupona kwake inakuwa ni kazi ngumu na matokeo yake wengi wanafariki. Kwa hiyo kama jamii ni vyema ikatembelea kwenye vituo vyetu vya huduma ili wakaweze kupimwa kama wana viashiria vya uwepo wa nini? Wa kansa, ili waweze kupata matibabu ya mapema kabla haijafikia hali ya kuwa kansa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo huwa vinaonekana. Kwa vile viashiria vinawasaidia watoa huduma kuanza kutoa matibabu mapema ili kuweza kuzuia hiyo kansa. Na kikawaida tunatoa chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi katika umri wa miaka 14. Kwa hiyo na vile vile sio kama miaka 14, hata kuanzia miaka 9, 10, 11 mpaka 14, na ninafikiri suni tutaweza kuanza katika umri mdogo zaidi, kwa sababu kulingana na tafiti za kisayansi inaonekana katika umri wa miaka 14 huo ni kwamba hawa mabinti wengi wao wanakuwa hawajaanza swala la kujamiana, kwa sababu maambukizo ya virusi vya saratani ya mlango wa kizazi huenezwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo na utakuta kwamba hasa wanaume ambao hawajatahiriwa Ndio kunakuwa na hiyo shida ya kuweza kusambaza hivi virusi. Ndio maana tunashauri hata wanaume waweze kupata nini? Tohara. Chanjo ya kuzuia ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi kwa sasa tunatoa dozi mbili. Kwa hiyo tunamchanja dozi ya kwanza wakati wowote na dozi ya pili ni baada ya miezi 6. Tunampa dozi ya pili ambayo sasa anakuwa amepata kinga kamili ya kuzuia ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo wazazi, ndugu jamaa, marafiki, mabinti wanapopata ujumbe huu, kama ulipata dozi moja, maana kwa sasa hivi kwa kweli chanjo hii kumekuwa na mwitiko mzuri, tunapoenda kuelimisha kwa kweli wanaitika wengi sana mabinti. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanapata dozi mbili baada ya dozi moja ili waweze kupata kinga kamili katika maisha yao. Wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha kwamba mabinti wetu wanapata chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu itaokoa maisha yake, itaokoa uchumi wetu, kwa sababu endapo kama mtu ataugua ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi, binti, mama, kwa kweli matibabu yake ni ya gharama sana na atapoteza muda mwingi, na kama atachelewa matibabu, maana yake anaweza akapoteza uhai. Kwa hiyo vitu vyote hivi vikiingiliana, kwa maana ya kwamba akiugua, maana yake kiuchumi familia yenyewe itayumba, muda wote atakuwa hospitali kwenda kutibiwa na wanaweza wakampoteza. Kwa hiyo hata taifa linapata hasara ya kumpoteza mtu ambaye inamuhitaji katika taifa kwa ajili ya kuinua taifa.